Hongera kwa pambano, hongera kwa kiwango.
Asante sana, nashukuru. Lakini pia napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunifikisha hapa nilipo, maana bila yeye nisingekuwa hapa. Na pia napenda kuwashukuru walioandaa mchezo pamoja na mwalimu wangu kuniandaa mimi kuweza kushinda kwa ushindi mkubwa kama huu wa technical knockout.
Raundi za awali ulikuwa ukipiga jab moja unamshika, jab moja unamshika. Ilikuwa ni mbinu ya mchezo au ni yeye?
Ni yeye alikuwa anataka kunisogelea sana mwilini, alafu kumuonyesha kama mimi ni fundi kuliko yeye, kwa sababu yeye kwenye game bado mtoto mdogo tu.
Raundi ya mwisho ulikuwa ukipiga unatembea, tofauti na raundi zilizoanza. Nilikuwa nikikuangalia vizuri, ukipiga unatembea. Ilikuwa ni kuangalia udhaifu wake, kupata nafasi ya kuweza kupeleka konde, ama ulikuwa unaitafuta KO iwe isiwe?
Ilikuwa kama zingekuwa raundi zinaendelea, basi kila mchezo, kila raundi mngenikuta nabadilisha mchezo, kwa sababu ndivyo nilivyo. Mimi nina tekniki nyingi za kumpiga mtu. Kwa hiyo ile ilikuwa tayari, nilipoona raundi ya mwisho nikaona hii ndo nampiga kwa kutembea sasa, kwa sababu mimi nauweza mchezo wote ule, na bado nilikuwa bado sijamuonyesha ninavyotaka mimi.
Champion, pongezi kwa pambano, lakini pole kwa kupoteza.
Nashukuru Mungu kwa sababu kila kitu ni Mungu anayepanga.
Fight ilikuwaje kwa upande wako?
Fight ndo kama unavyoiona ni hivyo. Nimepoteza, nashukuru Mungu maana pia ni matokeo haya.
Mpinzani alikuwa imara upande gani? Kujilinda zaidi, kushambulia?
Mpinzani wangu alikuwa hayuko imara kivile. Yani unajua ni kwenye kushindwa, sio ule anayeshindwa ni kuwa hayuko vizuri. Hapana. Ni matokeo. Maana matokeo yatakiwa kama bondia yatakiwa ukubali matokeo. Kuna draw, kuna kushinda, kuna kushindwa.
Niambie namna ambavyo ulivyokuwa ukipigana na mpinzani ambaye wewe.
Kusema kweli alikuwa ananitoa kwenye mchezo. Ni technique zile za mchezo kwa sababu alikuwa analinda zile pointi zake.
Raundi ya mwisho anapiga chuma kimenasa, unakaa refa anahesabu, pambano likaisha vile. Kwa namna gani imekukata kwenye mchezo?
Ni kama mchezaji kuna matokeo atakiwa ukubali. Kinachotokea ni mchezo. Kwa hiyo unapocheza unatakiwa kama ni bondia unatakiwa ukubali kuwa okay, sawa, ni matokeo kama matokeo mengine.
Ndio. Ulikuwa ni bodybuilder, umeingia kwenye boxing. Ugumu ukoje huku?
Huku ni mazoezi, kusema kweli ni mazoezi, unatakiwa ufanye mazoezi kweli hivyo.
Shukrani.
Hapo hapo.
Champion, kwanza hongera kwa matokeo.
Nashukuru Mwenyezi Mungu kwa kuicheza hii fight salama na kumaliza pia salama na kwa kupata ushindi mzuri. Nimefurahia ushindi niliopata na pia napenda kuwapongeza viongozi wangu wanaonitengeneza kwa mchezo wa boxing kulipwa, na pia naomba viongozi wanaoandaa hizi mechi, viongozi wote tupo tayari kwa kujiandaa kwa kucheza mechi yoyote. Kwa hiyo wasiogope kutupa mechi, sisi mabondia tupo. Na tunaomba tupate nafasi kama hizi, sisi mabondia chipukizi, lakini naamini inshallah tutaonyesha vitu vizuri. Kwa hiyo nawatakia kila la heri wakiandaa, na pia watupe nafasi tuje kucheza, tupo miongoni mwao, wasihofie kwa lolote. Tunaomba hivyo viongozi, tupo na afya njema.
Mpinzani wako ulionekana umemudu mapema tu na ukawa unamfanyia mpaka mbwembwe. Unadhani KO hii ambayo umeipata ilishindikana nini kupatikana raundi za mwanzoni kabisa?
Nilisikiliza ushauri wa kiongozi wangu kwa sababu boxing tuna mambo tabia nyingi, kwa hiyo hatutaki kukurupuka. Kwa hiyo kocha wangu aliniambia mtizame raundi ya kwanza na raundi ya pili, ili mradi umfanyie kitu, na kweli nikamtizama nikamwona kama nimemudu, lakini hauwezi kurupukurupu tu kukurupuka kumpiga knockout. Lakini kocha wangu aliona mapungufu yake akaniambia afanyie kazi, na kweli mapungufu yake nimefanyia kazi. So kwa huyu tu, kwa yote atakuja mbele yangu pia nikiona mapungufu yake yanafaa kumfanyia kazi, basi namfanyia kazi. Nipo tayari kwa kucheza na boxer yoyote kwa kilo zangu, na nimejiandaa boxing kulipwa. Kwa hiyo nipo tayari na vita hii niliyoanza.
Boksa mchanga kama ulivyosema mwenyewe, lakini historia inaandikwa hapa leo uwanja wa Amani. Unacheza mechi kubwa kama hii. Hii inamaanisha nini kwenye maisha yako ya ngumi?
Hii nilikuwa na ndoto nije kucheza mechi kama hizi, na Mwenyezi Mungu amenijalia, kwani ndoto yangu imetimia kucheza kumsindikiza kakangu Mwakinyo.
Kwa hiyo naomba tu fight yoyote itaandaliwa, kama sisi bado tuna afya njema, wasiogope kutupa. Sisi ni vipaji vipya, tunaomba na sisi tuonekane mechi kama hizi na tupande daraja kama wenzetu waliofikia, na imani leo hawapo au kesho hawapo, sisi tupo leo tunafanya hili jambo. Kwa hiyo naomba tu viongozi wasichoke kutupa sisi mechi, tufanye kazi. Kwa hiyo inshallah Mungu atawajalia na watatupa mechi, tutafanya mambo zaidi ya haya mazuri. Hapa mwanzo tu, mwanzo siku zote utakuwa mgumu, lakini mazuri yapo na Mungu akijalia ataendelea kuwepo na ataonyesha mazuri.
Zungumza na mashabiki wako.
Mashabiki wangu pia nawashukuru mashabiki wangu wa Makifu wa Kona Mbaya, pia nawashukuru sana familia yangu bila kuisahau. Kwa hiyo nashukuru pia kwa kunipa support mpaka kufika hapa. Kwa hiyo natakia kila laheri, wazidi kunipa moyo na safari yangu ya ngumi, na imani nitashinda kwenye safari yangu ya ngumi. Inshallah Mungu pia atawajalia. Sina cha kuwalipa, lakini naomba tu wanikubali na wazidi kunikubali mradi tufike mbali.
Asante sana.
Asante pia.
Kwanza hongera kwa matokeo haya.
Nashukuru sana bwana.
Pambano limetamatika. Umefanikiwa kupata ushindi wa KO. Kwanza ipi fahari yako kwenye hii?
Cha kwanza napenda kumshukuru sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pamoja na timu yangu Kaseba Gyms. Kaseba Gyms mjini Kinondoni Mwananyamala. Naishukuru sana timu yangu, nishukuru ndugu zangu kwa support, fans, management yangu ya Uongo na Kweli, nasema alhamdulillah.
Jana kwenye kupima uzito ulituahidi knockout kwa mpinzani wako. Leo knockout imepatikana. Ni nini ulichokuwa unakiona kwake mpaka ukaahidi knockout?
Mpinzani huwa napenda sana kumsoma mpinzani. Mimi na kapteni wangu hapa Kanda Kabongo huwa tunapenda kufuatilia kitu. Yaani sisi mechi kwetu si kitu rahisi. Tunachukua ni kitu kizito sana. Hatumdharau mpinzani, ushafahamu? Tunamjaribu kumkariri na kuangalia jaribu ya mechi zake na opponent zake alicheza nao. Kikubwa tunafanya kazi madhaifu ambayo tunaona kwa mechi hizo alicheza nyuma.
Japo umempiga KO, lakini mpinzani wako unadhani alikuwa anakupa ugumu kiasi gani ambayo KO ilishindikana kuja mapema?
Mechi naweza kusema mimi mwenyewe nilikuwa namchelewesha. Ya, kwa sababu kuna baadhi nilikuwa na vitu navifanya, nataka nifanye maamuzi lakini yani mwili unataka kile kile haitaki. Ushafahamu? Na hata kwenye second round kirudi, ananiambia mbona unaweza kufanya kitu? Lakini na subira na kitu ambacho nachokifanya ni katika mikao na kumshukuru Mwenyezi Mungu alhamdulillah, kama unavyoona pale. Kweli kakutana na kidevu.
Tarehe 27 usiku wa kihistoria umeandikwa hapa Zanzibar. Kwa mara ya kwanza na wewe unapigana kwenye ring hii. Unadhani hii ina thamani kiasi gani kwako?
Hii hapa namshukuru Mwenyezi Mungu kwanza, ni thamani kubwa sana kwa wana Zanzibar pamoja na Tanzania bara kwa kuungana, kwa kushirikiana, kwa kufanya kitu kikubwa. Isiwe ni hii tu, ziwe za mwendelezo, tuje kuonyesha kazi, kwa sababu Zanzibar wameruhusu mchezo, basi aje tufanye kazi. Ya wasije tu wakaufungia, yani waache tufanye kazi.
Wewe ni Mzanzibari?
Hapana, mimi nimechanganya tu.
Umechanganya.
Ya, ila mimi mtu wa Iringa.
Ila wewe ni mtu wa Iringa na Zanzibar umekaa kidogo.
Yes sir. Ya.
Unadhani ni nini kilichokuwa kina miss kipindi ngumi hazichezwi?
Ni kwa sababu kama nataka kusema wapinzani au tuseme bondia Tanzania ni wengi sana. Kwa hiyo nafasi ya kupata wachache sana, ushafahamu. Kwa sisi hatu give up, au sio? Tunaendelea ku keep going kila siku, grind, kujipa hamasa, soja motivation kila siku gym kwamba ipo siku. Na bahati kama tukipata huwa tunaonyesha. Japokuwa tunadhoofika sana. Sisi tunapigana ili tupate pesa. Sasa tunafanya mazoezi tupigane pesa tupate. Kwa hiyo tunaomba mapromota kazi kama hizo wanaziona, watuendelee kutupa kazi. Sisi muda wote tunakiwasha. Tupo tayari. We ready all the time yani. Sisi tunapambana.
Ushindi huu wa kihistoria unaudedicate kwa nani?
Cha kwanza ni sana Mwenyezi Mungu. Huyo ndo kadari mtukufu asiweza kupingwa. Ushafahamu? Pia nishukuru timu yangu sana, chini ya kapteni yangu Kanda Kabongo, chini ya mwenyekiti wangu Kaseba, pamoja na timu yangu nzima pale gym. Nawashukuru sana kwa support wanaonipa, pamoja na ndugu zangu kwa hamasa wanaonipa, kwa shida na raha, kipindi chote tunapambana bila kuchoka. Kwa motivation kwamba ipo siku na tutawakilisha vyema tu. Yaani hii, yani just sana kuongea sana bro.
Asante sana.
Lakini wajipange. I'm coming.
Asante sana.
Yaani lazima niweke statement kwenye welterweight division bro. Yeah, I'm coming.